Wa Misri, tuache tutumikie wa Misri, nguzo ya wingu mchana, afadhali kuwatumikia kuliko kufa jangwani. Je, makaburi hayakuwepo watukandamiza wanyonge, turudie neno hili silo tulilokwambia huko tukiwa Misri, tuache tutumikie wa Misri, nguzo ya wingu mchana, afadhali kuwatumikia kuliko kufa jangwani. Je, makaburi hayakuwepo watukandamiza wanyonge? Musa, inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani. Musa, inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani. Simameni imara, msiogope, mkauone wokovu, nikajifanyia utukufu kwao wenye mioyo migumu. Wataingia kuwatafuta, nami nitanyosha mkono. Wapanda farasi na magari yake, Farao wataangamia wote. Simameni imara, msiogope, mkauone wokovu, nikajifanyie utukufu kwao wenye mioyo migumu. Wataingia kuwatafuta, nami nitanyosha mkono. Wapanda farasi na magari yake, Farao wataangamia wote. Musa, inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani. Musa, inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono kwa Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani. Musa, inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani. Musa, inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani.